Tumekutana tena time nyingine hapa SNS, unafahamu inaitwa Chris Favors. Leo bwana nimetembelewa na videographer Diamond Platnumz, Lukamba official au Lukateza, sio?
Yeah. Lukateza nini? Si unajua Lukateza ni brand.
Yeah, brand sasa hivi mzee.
Yeah.
Inakuwaje kwanza?
Shukuru mwanangu.
Uko fresh eh?
Niko poa kabisa.
Karibu sana SNS mzee.
Nashukuru sana.
First time unafika, right?
Yeah, first time I say noma sana yani.
Oh yeah.
Yeah, nimependa mazingira nini, yeah.
Fresh, shukrani sana mzee.
Shukuru sana.
Kwanza sasa hivi manake naona umejiongezea wadhifa mwingine. Sasa hivi ni manager tena.
Yeah.
Hii imekuwaje kwanza hii? Maana nimesikia ndo manager Dudu Baya.
Kimtindo kwa sababu kuna kipindi fulani hivi tulikuwa kwenye tour ya Wasafi Festival.
Ah.
Basi kipindi tulikuwa kwenye tour ya Wasafi Festival pale nikawa namshauri shauri vitu fulani hivi Dudu akasema, ah, jamaa Lukaku wewe unajua unaweza kuwa manager wewe.
Yeah. Ah.
Nikamwambia wewe kama kuna deal wewe leta hizo deal.
Weka mezani tusaini.
Mimi napiga Haikinizuii kitu chochote kwa sababu mimi kazi zangu nafanya vitu zingine ni fresh tu.
Yeah.
Ana basi poa, haina noma, haina noma. Tukawa tumekaa nini, kaa imeendaenda, kaa inaendaenda, kaa ashanzoea kuniita manager, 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 manager. Yeah.
Okay.
Mpaka sasa hivi.
Kwa ndo unasimamia kazi zake rasmi.
Kuna zingine zinakuja nasimamia, kuna zingine nafahamu.
Ni kipi specific ambacho unakifanya? Kwa mfano like unatafuta show mwenyewe au yani nini ambacho unakifanya kwake?
Yani yeye anacho issue kwa hivi. Yani yeye huwa anapigiwa sana simu za show.
Yeah.
Show labda interview afanya nini kwa na kwenye kubageni pale anakuwa nahisi kama anakuwa unajua msanii unajua.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ananiambia, ah, Lukaku hebu nisaidie kuongea na mtu fulani hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi ninachofanya mimi nakuwa naongea na bwana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, unataka nini? Nataka hiki na hiki na hiki na hiki, na wanamtimizia fresh.
Okay. Safi bwana. By the way ni kitu poa sana kuona unaongeza majukumu na nini, mambo mengine yanakuwa yanatanuka, au sio?
Yeah, kimtindo.
Yeah. Hongera sana kwa sababu mbali na hapo unaona kazi zako unafanya poa sana, tunaangalia. Maana wewe ndio mtu ambaye unasimama nyuma ya kamera ambayo inamulika Diamond wakati wote kila anakoenda, right?
Yeah.
Hongera sana mzee.
Nashukuru sana mzazi.
Tuanzie kwanza hapa. Safari yako mimi nafahamu ilianzia THT. I mean kwamba ulifanya majaribio THT baada ya kushindikana, mambo yakahamia sasa
Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa nani huyu? Dogo mmoja alikuwa anaitwa nani bwana? Nimemsahau lakini nikimkumbuka nitakwambia. Ndio huyo alinichekechaga mara ya kwanza huyo.
Kupeleka THT.
Kwa sababu nilienda kufanya kipindi, kuna kipindi Diamond alisema na anahitaji mpiga picha na ambaye anaweza kupiga picha na kushuti.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo mimi nimeenda pale, nilipoenda pale tulikuwa wengi sana yani, tulikuwa kama 30 40 hivi.
Okay.
Nika nimepigwa, nimeenda kitu kidogo tu yani external tu yani material kwa nani, wakanifungulia Final Cut, na mimi Final Cut ni kwa so yani sijai master kwa sababu ilikuwa mimi nilikuwa natumia PC.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo katika kujifunza kote nilikuwa tunajifunzia sana kwenye PC sana.
Okay.
Kwa kitu kidogo tu kilinifelisha, akaniambia, ah bwana next time bro.
Mondi huyo sasa hapo.
Ah huyo yani Mondi sasa umuone naye.
Ah, jamaa. Ah, ukutani naye kabisa direct.
Yaani Mondi unamuona anapita tu. Yaani wale chawa wale, yani yuko na chawa kibao, chawa wake kibao, unaingia kama mundani watu kama saba hivi.
Okay. Ah. Okay.
Ah, okay sawa, nilikuwa nimefeli mara kwanza. Ikawa imepita kama miaka miwili hivi ndo nikaja sasa, ikaja tena kwamba anahitaji hivi na baada ya yeye kuona ile cover yangu ile.
Yeah.
Ndo nikaja kufanywaga tena pale interview. Alafu akanipitishaga huyo jamaa mmoja anaitwa Roger.
Okay, cover ya Lavalava sasa au ni nani?
Ya Lava Lava ile.
Ah, okay. Sawa, manake nafahamu ulikuwa ni washikaji na Lavalava way back kabisa. Kipindi hicho Lavalava hata haijaingia Wasafi.
Sana sana. Kwanza nilikuwa producer wake.
Najua ulikuwa na produce, right? Ndio nilikuwa nataka nije nikuulize kwa ilikuwaje kwanza ukaamua kutransform sasa hivi umekuwa videographer kutoka kwenye production na kuproduce muziki.
Nilikuwa kuna jamaa yangu mmoja alikuwa anaitwa Jaco Fire.
Okay.
Jaco Fire alikuwa ni producer. Lakini huyo mshikaji yani alienda kusomaga South. Nafikiri hata na Real kama atakuwa anasikia ile jina najua atamjua sana mshikaji. Mshikaji alikuwa kina Real wote walikuwa wanajua ni washikaji zake yani.
Yeah.
Kwa hiyo mshikaji Jaco Fire akawa nikimwangalia anagonga beat nini. Tukawa yani ni ndio mtoto akishua maeneo ya Bunju. Kwa sisi tunaenda pale hamna kula wala nini.
Yeah.
Kwa akifika anagonga beat saa kula anaingia zake chocho anakula. Tunamsubiria tuende, unajua zile.
Yeah.
Imeenda. Tukarekodi ngoma moja. Mimi nikana unajua mwanzo nilikuwa na chana unajua.
Yeah.
Nikarekodi nini. Tukawa tunajifanya wasanii, wasanii, wasanii nini. Kwa nikasema mshikaji mmoja akanaitwa Isaya akaniambia bwana wewe tunatoboa huko kwenye muziki. Kwa tukawa tunafanya muziki. Lakini mimi nikaona kama uproducer napenda.
Mm.
Kwa nikamwambia bwana mshikaji bwana nifundishe fundishe bwana. Akana nifundisha fundisha nini. Kidogo kidogo imeenda hivi. Nikajikuta naanza kumaster FL ile FL Studio.
Okay.
Nikawa na master, nilikuwa vizuri kweli yani. Nilikuwa naanza kugonga na gonga na gonga na gonga na gonga.
Yeah.
Kipindi cha Lavalava yeye sasa ndo Bado ana wasiwasi, Chichi anakuja wapi nini nini, akaja kuna ngoma moja nimemfanyia ikawa inaitwa Bunju Dagi.
Yeah. Ana struggle THT na nini, yeah. Okay.
Yani yeye alikuwa anataja kila sehemu kama Kariakoo Dagi, si Bunju Dagi, si kitu gani Dagi Dagi, yani hivyo yani.
Oh yeah. Yeah. Haikutoka hiyo nyimbo, haikufanikiwa kutoka.
Itoke wapi? Ilifia kwenye nani? Ilifia kwenye nani tu, yani kwenye PC langu moja liko nyumbani ya.
Okay. Safi.
Nazo hata ngoma za zamani yani kitambo tambo hivyo.
Ay, bwana noma kweli. Na nafahamu vile vile ulikuwa unaigiza yani, na ndo passion yako by the way, uigizaji.
Sana. Sana sana.
Tutakuja kuzungumza kuhusiana na masuala ya uigizaji. Kwanza nataka nijue, kwa ina maana source ya wewe kuingia WCB ilikuwa ni Lavalava baada ya kuoneshwa cover yako sasa ulioifanya.
Ndio, ilikuwa ni Lavalava.
Yeye ndo akaenda kusema kurecommend kule huyo mtu aliofanya au ilikuwaje?
Yani ili issue ilikuwa ni kwamba mimi Lavalava alipokuja nilivyomrekodia, alivyoenda akaipeleka. Momo, umeona Ricardo Momo?
Ricardo, yeah.
Ricardo Momo ndio alikuwa na yeye ni source ya ile video ile.
Okay.
Kwa hiyo ilivyopelekwa ile video, kwa Diamond akaiona ile video. Alivyoiona akasema, ah, nani kafanya? Ndio Lavalava akasema bwana, aliyofanya ni mshikaji mmoja aitwa Lukamba anakaa Bunju.
Yeah.
Ndio akaambiwa bwana mpigieni, enzi hizo za Almasi Mzambele sasa.
Yeah.
Mpigieni huyu jamaa. Ndio akanipigia pale, nimefika pale. Nimefika pale nini, nikakaa, nikapokewaga siku moja na kifesi pale.
Okay. Okay.
Nimepokewa nini? Jamaa nimkuta kwenye ofisi katulia. Haya. Toa kazi zako hapa.
Chibu huyo sasa.
Ah, kifesi hiyo mara kwanza hiyo Yani hawezi kukutana na Chibu nani first time hivi hivi umeonana naye.
Ah, okay, face. Ah, okay, yeah. Yeah.
Mara ya pili sasa ndo napigiwa simu saa 5 usiku na Almasi Mzambele, bwana unahitajika Wasafi hapa.
Okay.
Saa 5 sasa tunajua mtu ukiwa unafanya kazi za kawaida hizi, ukiwa bado hujaingia kwenye system kabisa, unajua issue, unakuwa unajua kazi inaanza saa ngapi labda sasa saa 5 ofisi gani saa 5, ikawa inanichanganya kama au washikaji wanataka kwenda kaba kufanyaje?
Yeah. Yeah.
Nikamchukua dogo moja hivi anaitwa Leo Vincent, ni mtoto shangazi yangu moja hivi.
Yeah.
Nikamwambia oya, hebu ni Scott kwanza twende.
Okay.
Ndio tukaenda paka pale. Sasa ndo nimeenda ndo nikakutana naye siku ya kwanza kabisa pale.
Okay. Alikuja Almasi Mzambele hapa na alifanya interview alifanya hapa, alifanya naye, na miongoni mwa vitu ambavyo alivyoongea nimekuuliza kwa sababu umemtaja. Alisema kwamba WCB sasa hivi pale maisha yaliyopo like kuna ndugu sana ndo wanaopelekwa pale. Sasa sijajua kama una ndugu na Babu Tale, na alimtaja Babu Tale kwamba ndo mtu ambaye anajaribu kuwasogeza ndugu zake kutoka Morogoro wasogee pale Wasafi. Labda wewe kwa sababu unafanya kazi Wasafi, hili likoje?
Ni uongo kwa sababu ngoja nikwambie, mimi sina undugu na Diamond, sina undugu na Babu Tale, sina undugu na Salam, sina undugu na mtu yoyote pale. Yaani niko mimi kama mimi. Kipaji changu mimi ndio kimenipeleka pale. Unajua iko hivi, hata kama ni ndugu yako lakini ana uwezo wa kufanya kitu fulani, usimpe nafasi kwa sababu ni ndugu yako, kwa sababu watu wataona kwamba eti usimsaidie kwa sababu watu wataona. Huwezi kumridhisha mtu bro, eti kusema eti mnyime mtu ndugu yako na ana uwezo wa kufanya kitu fulani na akasimamia. Unajua kuna vitu vingine wanasemaga at least ndugu kwenye uibaji wa ndugu ni tofauti na mtu bake bro.
Okay. Sawa. Tutaendelea nayo mengine, lakini niambie sasa, kwa sababu nilikugusia mwanzoni kabisa dream yako kuhusiana na masuala ya uigizaji. Na nataka kufahamu ulikuwa unapenda kuigiza nini, kwa sababu nikipita kwenye page yako umekuwa una share sana clips za comedy nyingi, na kuna siku umeweza kupost video ukiwa kwenye ndege nafikiri. Kuna unafanya fanya kazi zako nini, Diamond akaja comment pale kwamba kuna muda hata ukipost vitu serious huwa unaishia kucheka. Sasa nataka kufahamu kwamba wewe ni comedian sana na ulikuwa na passion ya kufanya movie upande wa comedy au ni aje?
Amna, mimi nilikuwa nafanya serious, alafu mimi nilikuwa nafanya horror movie.
Okay. Movie za kutisha kama ni.
Yani movie za kutisha.
Yeah.
Yani mimi na character nyingi sana. Mimi sikuwahi kufikiria kama ni comedy. Sasa yani watu wengi wanavyoniona, yani naweza nikafanya kitu, yani wakawaona nakichukulia kama comedy, lakini mimi movie nyingi sana zote dream ilikuwa ni kufanya movie za horror. Yani nilikuwa napenda sana kufanya movie za kutisha, so comedy. Yani mimi ukiniambia niigize comedy nitaigiza uongo tu.
Okay.
Yani mimi naturally niko naweza nikafanya kitu afu vinakuja automatic. Naweza nikafanya kitu automatic tu. Watu wakaanza kucheka.
Okay.
Lakini sio kwamba eti nijipange sasa ndo naanza kufanya kitu, hapana. Mimi napenda sana serious action.
Okay. Na una mpango wa kurudi kufanya hii movie serious kabisa?
Sana sana. Siwezi kuiacha sanaa kwa sababu sanaa, nikwambia bro, mimi nimelost vitu vingi sana kupitia sanaa. Nimepoteza vitu vingi, yani vingi sana. Mimi nimefeli maisha kupitia sanaa ya uigizaji.
Okay.
Mimi sasa hivi ningekuwa kama sikuingia kwenye production ningekuwa na hela sana. Kwa sababu nakumbuka mzee wangu ametoka Sudani, ametoka kufanya kazi, nikapewa kama mtaji wa milioni 6-7 hivi.
Yeah.
Nikaenda kudumbukiza kwenye filamu, afu nikafeli. Alafu mwisho wa siku ile filamu inakuja nakwambia Umu weka nani humu? Sita gani kacheza humu? Unajua kipindi hicho yani cha wadosi, yani huwezi yani huwezi kuuza kazi wewe underground, unamuuzia nani?
Yeah. Masuala ya steps na nini hapo.
Kwa hiyo yani ikanifelisha mimi kwa sababu nilikuwa na kipindi hicho nimefungua Tigo Pesa na M-Pesa. Maisha ilikuwa wakala ujue.
Okay.
Tegeta Nyuki pale.
Oh.
Ilikuwa kuna duka langu linaitwa Lukamba Cash Point.
Bwana.
Kwa nauza nini na maji pale nini, Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money nini. Kwa hiyo nikatoa hela yangu yote, commission yote, nikaenda kuinvest kwenye movie. Afu movie ikanipiga chini. Nikapata kisalio kidogo tu, yani nikasema bwana hapa sasa, kwa sababu nilikuwa nishaingia tayari ugomvi na mzee. Kwa mzee akasema bwana mimi usinijue kwa lolote. Tena wewe ukiumwa kinani utajitibia mwenyewe, kwa sababu hiyo hela mimi nimekupa, mimi wewe ndio umejitoa na kuna wadogo zako hapa.
Okay.
Kwa hiyo pambana kivyako. Kwa mimi nikawa pambana, pambana, nikaona acha niingie tu kwenye production, kwa sababu nilivyoona kwamba huku ni ngumu kutoka, ikabidi niingie upande wa pili.
Yeah.
Lakini hapo hapo nilikuwa Game First Quality kwa Mtitu Game, yeah.
Okay. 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 Sawa, na ndio hii sababu iliyofanya ushare. Kuna clip moja uliposti, ukaweka kwenye nani yako Instagram yako, ulikuwa una shoot katika kazi zako, ukasema usione tu clip imetoka behind the scene, behind the scene yake asikwambie mtu. Hapa ndo utakumbuka maneno ya babako, mwanangu soma. Oh, baba mimi napenda kamera.
Yaani kweli unajua bana, kwenye swala la production, ukiwa nje ya mchezo unaweza kuhisi ni rahisi sana, lakini ukiwa ndani sasa ujue hakuna kitu kigumu sana kama kufanya kazi na wasanii, especially artist yani.
Okay.
Yani ujue artist, yani wewe ndo unakuwa ni part of maisha yake. Kwa hiyo ina maana artist muda mwingi ana spend muda ule ambao yeye ana relax, wewe ni uko kazini. Muda ambao yeye ni yeye yuko kazini, wewe uko kazini. Muda ambao yani wewe unakuwa maisha yako yanakuwa hayana muda maalum wa kusema upumzike, hamna nini.
Okay.
Vitu kama hivyo.
Na tangia umeanza kufanya kazi Diamond, nakumbuka kuna siku tumepiga story, ilikuwa ni Life Club. Tulikutana pale kwenye kipindi kile kwenye Jibebe Challenge.
Yeah, ndio. Ndio.
Nikakuuliza maswali vitu vingi sana. Nataka uniambie, unajua Diamond ni mtu mwenye mambo mengi sana, unaelewa?
Sana sana.
Kudili naye najua sio kitu kirahisi sana mpaka tunaona vile mambo yanaenda. Labda changamoto ama experience uliyoanza mpaka sasa hivi, ugumu uko wapi?
Ugumu kufanya kazi na Diamond.
Yeah.
Kwa sasa hivi siwezi kusema ugumu upo, nimeshamzoea. Ugumu mwanzoni, katikati hapa ilikuwa ni kujua kitu gani Diamond anapenda.
Okay.
Yaani Diamond alikuwa ni mtu mmoja mpaka leo ni mtu ambaye yani yeye kukubali kitu haraka haraka ni ngumu yani. Alafu kuna vitu vyake anapenda, kuna vitu kwa kuna ugumu unakuja. Kwa mfano mimi naweza nikaa napenda kufanya picha za grading, lakini yeye hataki.
Yeah.
Hapo kuna watu wanahisi kwamba Lukamba hawezi kufanya hicho kitu.
Okay.
Sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Lakini kumbe ni mteja wako yule, yeye ndo anachotaka kile.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unachofanya kumpa anachotaka. Ugumu unakuja kwamba watu wanakuwa wanahisi kwamba inawezekana labda dogo uwezo wake umeishia hapo.
Mdogo. Yeah.
Lakini sio kweli. Tunafanya kutokana na vitu ambavyo msanii anataka. Mwanzoni ilikuwa nikitengeneza vitu vya kama ma movie movie nini, mwanzoni walikuwa jamani, yani ma movie movie, yani unajua zile.
Yeah.
Lakini at the end of time anaanza kuona kumbe, oh, okay, kumbe unaanza kuchange taswira watu na watu wanavyoanza kufanya tofauti tofauti, kila mtu anataka kufanya kama Lukamba nini, kwa watu wanakuwa wanaona kumbe basi hivyo. Ugumu uko hapo tu yani.
Ishatokea labda kuna idea ambayo uliipeleka Diamond akaikataa, and then labda ukalazimisha ifanyike, akataka akakubali kwa sababu umesema, na ikafanikiwa, na ikawa ina make sense zaidi.
Idea nyingi sana. Idea nyingi sana. Sasa unaweza kumpikia idea ukamwambia hiki na hiki na hiki na hiki, mwanzoni ni nyingi sana, siwezi kuzitaja. Unaweza kumpelekea lakini anaweza asielewe kwa kuizungumza kwa maneno.
Okay.
Lakini anamwambia ngoja tufanye kwa hiki na hiki na hiki na hiki. Tukifanya hiki na hiki anasema kweli. Yeah. Na zipo nyingi na zingine ziko behind, zinaweza zikatoka as possible, yeah.
Okay. Sawa. Unasafiri nchi nyingi sana, karibia kila nchi ambayo Diamond anaenda na unaenda vile vile.
Yeah.
Labda kuna tukio gani ambalo ushakutana nalo kabisa like waga ulisahau, unaweza kama lilikuchekesha ama lilikukata kabisa?
Kuna tukio lilitokea kwa sababu kuna tukio ambalo niko nataka kulitengenezea kama documentary.
Okay.
Ni tukio moja ambalo limetokea, lakini sitaki kulizungumza, lakini yeye mwenyewe sijamwambia, lakini nilikuwa nipo kwenye process ya kulitengeneza kama documentary. Ni tangu tusafiri, yani ndo for the first time ambao ni yani niona sasa kama hii safari ina misukosuko kuliko safari zote ambazo tangu nimeanza Wasafi pale.
Yeah.
Yeah.
Bwana anazungumza na Lukamba, huyu ni videographer Diamond Platnumz, amekuja hapa leo SNS, tunapata kupiga story. Nafahamu kuna watu wengi sana wako wanapenda anachokifanya na wanatamani kuwa kama yeye.
Yeah.
Hivi ushafahamu kwamba kuna watu wangapi nje huko wanataka kuwa kama wewe? Maybe wanakufuataga DM na nini?
Ni wengi sana, wadogo sana, wengi sana wakuja pale. Da, wish bro mimi niwe kama wewe. Sasa kuna sometime unaanza sasa ina maana unaanza kuanza kurudi mwanzo, unaanza mimi koje na sasa, yani nilikuwaje zamani na sasa hivi nikoje?
Yeah.
Inachanganya sometime. Kuna muda unakuwa unaanza kujiangalia, kwani kuna kitu gani mimi ninacho kikubwa, au ni kwa sababu tu unafanya kazi na msanii mkubwa? Yani kuna vitu unakuwa unajiuliza, lakini unajaribu kupitia, unapitia, unapitia. Kiukweli hata ukiangalia zamani videography kwa inachukuliwa kama ni kazi kazi tu, yani watu watu tu, lakini mimi nilivyoingia naona sasa hivi hata vijana wengi sasa hivi unaona kabisa hata ule mwenendo umebadilika tena, inakuwa tena kwenye zile touch za unaona kabisa hizi huku kuna Lukamba fulani humu.
Yeah. Okay.
Sio kwamba mimi ni bora zaidi, lakini mimi kuna kitu changu ambacho najua nikikiona najua kabisa huu ni mimi huyu.
Okay. Sawa. Kuna moja ya clip ambayo ulishaweka kwenye Instagram yako kipindi kile, hii ni clip ya show ya Harmonize ile Kus Night ambayo ilifanyika kule Dar Live. Harmonize ambapo aliweza kulia stejini siku ile baada ya Mondi kumsurprise na nini.
Yeah.
Ukaweka, lakini ukaandika caption kwamba ukiangalia hii video kwa umakini utagundua kitu kitakusaidia sana maishani mwako. Never give up kwenye hashtag, hashtag love, hashtag Diamond Platnumz. Labda ulikuwa unataka kulenga nini kwa sana sana?
Nilikuwa nalenga, unajua tukimzungumzia Diamond kwenye ile, kuzungumzia kwenye hiyo clip sasa, kwa mimi nilikuwa nalenga kwamba Diamond ni mtu mmoja ambaye anapenda sana wasanii wake, alafu anapenda sana wasanii wake wawe juu zaidi, alafu anaweza kuwafanya wasanii wake wakawa na love moja.
Yeah.
Hujai kusikia pale Wasafi pale Rayvanny kagombana na Harmonize, Harmonize kagombana na nani na nani na nani. Unajua kuwaweka wasanii alafu kuwatengeneza wakawa kitu, si kitu kidogo ujue.
Yeah.
Hata ukiangalia ile clip mwanzoni kabisa Diamond anakuja, Harmonize alikuwa ana perform, lakini alikuwa hajui kama Diamond anakuja.
Ilikuwa surprise.
Ilikuwa surprise. Sio, umenielewa?
Yeah.
Kuna muda Harmonize akawa haamini anachokiona, ile vibe, cloud control ya watu walivyoipokea ile nyimbo yake, hakuamini. Mwisho siku akawa anakata tamaa, lakini Diamond akamwambia bwana, sikiza, hutaki kukata tamaa, inuka, pambana.
Okay.
Ndicho nilichokuwa namaanisha kwamba usikubali kukata tamaa, amini kwamba unaweza.
Tamaa.
Yeah.
Surprise ambayo Harmonize alifanyiwa, wewe vile vile ulifanyiwa pale Tandale siku unakabidhiwa gari yako ile Alteza na mpaka ukabatiza jina Lukateza.
Yeah. Yeah.
Labda niambie, kwa sababu na wewe ulilia, nakumbuka ile siku nilikuwepo by the way.
Yeah.
Hali ilikuwaje baada wakati unaona sasa Diamond anakabidhi ile gari, I mean kadi ya gari na nini?
Kiukweli mimi babangu alikuwa na gari. I'm sorry, lakini sio kama namaanisha vibaya. Alikuwa na gari, lakini kuna muda ilikuwa saa nyingine anaona anaweza akasafiri afa akaficha funguo. Unaelewa? Akaficha funguo. Saa nyingine anaweza akawa unaweza kaendesha gari, yani kuna unajua mzazi, unajua zile, sio kama akupendi, ila kuna ile mzazi kuwa na mind, akawa na, yani ni mtu mzazi alikuwa na mind vitu vidogo vidogo, ana mind, unaona kabisa hapa mbona kama ana mind.
Yeah.
Lakini mwisho at the end of time akaja akaniambia kwamba nilikuwa na mind kwa sababu wewe ulikuwa huna leseni.
Okay.
Ukipata ajali ina maana unaenda kufungwa. Nikasema okay, inawezekana, ikawa ni kweli. Sasa nielewe. Lakini hapo hapo nikawa naona acha nitafute na acha ni fight nitafute kwangu. Kwa hiyo mimi nikawa gari ya mzee wangu nikawa siligusi. Akaniambia una tabia ya kuzilazila vitu.
Nikaa kimya tu. Naona kama ana tabia fulani ya kuzirazila, mtu wa kuzirazila, lakini moyoni nilisema nikipambana mimi nahisi naweza nikapata. Kwa wakati ya Diamond ananikabidhi ile gari, nilifikiria vitu vingi sana. Alafu nikajihisi kwamba leo kweli hiki kitu ndo kinanifanya mimi naweza nikamiliki gari. Kiukweli kibinadamu kuna ile hali ya simanzi inaingia moyoni.
Yeah.
Unajikuta unaweza ukawa unalia, vitu kama hivyo.
Okay, lakini end of the day life is good, au sio?
Yeah.
Safi, na naona mna enjoy sana maisha ya WCB, like mlenda Oman, mlenda wengi sana, like, team nzima karibia WCB ilienda kule. Life ikoje sasa hivi ukilinganisha ulikotoka na hapa ulipo?
Kiukweli nilipotoka na hapa nilipo, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna kipindi nilitokaga nyumbani nimeenda kupanga sehemu mbaya, yani unajua sehemu mbaya, unajua sehemu mbaya asili yangu, yani unajua sasa watu, afu unaangalia watu wanavyoku appreciate, yani unajua ile Lukamba, Lukamba, Lukamba.
Okay. Yeah.
Ukijiangalia unapoishi, yani unajua zile sasa unabaki unajiuliza, sasa hii ina maana mimi namuinspire mtu nini yani, unajua yani unaona watoto wadogo wana hela kushinda wewe, lakini sasa kwa sababu wewe tayari una jina una nini, unajua, lakini naenda unavyopambana, unavyokuwa kukata tamaa mwisho wa siku. Lakini sasa hivi nakaa vizuri na maisha yangu yako vizuri kabisa.
Na hii ndio ikafanya uweke kwenye bio yako kwamba international celebrity videographer.
Yeah, of course.
Sio?
Yeah.
Safi. Mwanzoni katikati uliniambia kuhusiana na the way Diamond anajaribu kuwaweka nyie wafanyakazi wake pamoja, muwe na umoja. Nataka kufahamu kwa sababu nimeona kumbe kwa ulichokiongea nimeelewa kwa nini waga mnateteana kwa baadhi ya vitu ambavyo vinatokea sometimes. Kwa mfano, ilivyotokea issue ya Mbosso kushambuliwa na Mwijaku kipindi kile, na Mwijaku alikuja hapa.
Yeah.
Tulifanya na interview hapa, aliongea mengi sana kuhusiana na Mbosso nyumba aliyokuwa ameipost.
Yeah.
Wewe vile vile kuna kipande cha interview ambayo Mbosso alifanyiwa kipindi mko airport nenda Oman. Ukakiposti kwenye Instagram yako na ukaandika kwamba watu wenye vipara huwa hawako sawa kabisa. Nikaona na babake Ameni, unamuita mjomba, mpenzi wake mama Dangote, aka comment pale akasema mie ni nacho ila nipo sawa kabisa.
Yeah.
Na wewe ukamjibu, anko wewe kichwa chako kipo safi kabisa. Kuna vipara na kuna vipara vya viwembe.
Yeah. Yeah.
Kwanza nataka kujua ulifanya hivi kumtetea Mbosso kwa sababu ni ile love mlionao kama WCB au ilikuwa ni nini?
Mbosso ni mwanangu sana kwa sababu, alafu kitu kingine unajua kuna vitu vingine mwanaume kamili huwezi kufanya bana. Unaelewa eh? Yaani kuna vitu vingine wewe kama mwanaume unaona kuna, yani unaona kabisa yani huyu sasa huyu mtu yani unaingilia maisha ya mtu. Kwa sababu wewe una maana caption, ina maana unaposoma caption soma mara mbili mbili, elewa mtu hajakwambia amenunua au hajakwambia amepanga. Ameshukuru kupata sehemu ya kuishi. Sasa wewe kinakuuma nini? Yaani wewe kinakukera nini yani? Yani mwenzio kuondoka. Unajua kuna vitu vingi ndio nikaona nikaandika sometime watu wenye vipara hawana, yani inawezekana akiwa ni kipara cha mtu labda huyu ambao nilimmaanisha, lakini kuna watu wengine wana vipara lakini wakawa na akili timamu.
Okay.
Kwa sababu huwezi kuongea ongea tu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Of course ni sawa swala ambalo linamhusu mtu wa WCB, msanii yoyote au ndugu, sisi tunaishi kama family. Ukimuuzi mmoja umeuzi wote. Yani ndio tuko hivyo yani.
Okay. Tukio gani ulikumbuka labda lilitokea ukiacha ile Mbosso la leweza member yenu wa WCB alishambuliwa lilikukata labda ukuongea?
La Mbosso.
No, achana na Mbosso. Mfanyakazi mwingine yote, kwa sababu kuna matukio mengi yanawakuta nyie tunafahamu. Unajua zile lilitokea na hujawahi lizungumza ila lilikukata, ukatamani lizungumze kama kukausha.
Tukio ambalo liliwahi kunitokea, kwa mfano kama mimi, kama nichukulie mimi, kuna siku alikuwa anaoa Ricardo Momo.
Yeah.
Wakati anaoa ilikuwa Kariakoo. Ndio nipo na shuti, kuna jamaa nikawa naambia bwana, naomba nipite hapa. Kumbe yeye ni timu fulani hivi.
Okay.
So umeelewa eh? Sasa kumbe jamaa akawa sijui hasira zake. Sasa mimi sielewi, unajua mimi na shuti. Nazunguka naenda huku yani namwambia bwana nipishe na nipite nageuka hivi. Akanipa bonge ya ndonga. Sasa nikajiuliza huyu jamaa vipi huyu? Kweli anaenda sasa mimi nikamaki, kamera ikawa imedondoka chini. Sasa Simba kanauliza nani kwani vipi? Nikasema huyu jamaa akanipiga huyu. Sasa sikujua hata Simba itokea wapi, maana yeye alikuwa kule, alikuwa amevaa kanzu.
Diamond.
Hiyo tukio yetu yani haijawahi kuonekana wala alikufanya nini. Yaani zilipigwa kama mafia pale ndani.
Na hujawahi lizungumza hiyo?
Yaani sijawahi kuizungumza yani.
Exclusive on SNS, right?
Yaani sijawahi kuzungumza sehemu yoyote.
Okay.
Imetoka pap. Simba karuka titi hizo Mwarabu kavuta kamshuka jamaa wakampiga piga. Jamaa kuja kujua kumbe jamaa wa timu fulani. Sasa kumbe ile jamaa alikuwa na hate tu, yani unajua ile mtu ana hate tu. Sasa mpaka mwenyewe nikajikuta naingia kwenye vitu kama hivyo ya.
Okay. Na mwisho wa siku ilishaje sasa?
Mwisho wa siku ndio hivyo hivyo jamaa alimtoa fresh, mimi kabaki baki tu na
Na nyinyi mligundua vipi kama ni timu hiyo ambayo unaisema wewe?
sasa Momo si anamjua. Yani Momo anawajua wale watoto wakale nani, wakale yako.
Ah, okay. Okay.
Wale Momo anawajua. Kwa hiyo akajua hawa watoto ni watoto fulani fulani wanajuana. Momo si unajua ni mtu, Momo unajua yuko peace na kila mtu.
Okay.
Kwa hiyo yeye anaongea na kila mtu. Kwa hiyo kwenye harusi yake kila mtu alikuja.
Okay.
Washikaji zake nini na nini na nini. Lakini sasa ukimuona Lukamba, si unaona image ya mtu mwingine, image ya huyu unajua kabisa hata nikiwa na ubifu na huyu huyu tu hata chini yake tamalizana naye fresh tu atapeleka habari.
Okay.
Ndio ilivyokuwa hivyo.
Pengine labda sasa nishaelewa huu timu ambao upo unatengenezwa, sijui kama ni upo kweli, mimi sina ushahidi na hilo. Unaathiri sana kazi zako kwa kiasi gani?
Kwangu mimi hauathiri kazi yangu yoyote. Kwa sababu mimi utimu wao mimi haunihusu chochote.
Okay.
Mimi kinachonihusu ni kuwa creative tu, kujua kitu gani msanii wangu anatakiwa sasa hivi afanye basi.
Okay.
Yeah.
Safi. Nakumbuka kuna tukio lishamtokea mshikaji wako Lavalava ambaye wewe unaweza sasa ni mwanao kabisa kuliko wana wote wa WCB
Bite gang, bite gang.
kutokana na mlikotoka, au sio? Kipindi kile ameenda Kenya Wasafi Festival, asha kutoka na tukio lile like wale wadada wanang'ang'ania suruali nini, wanamshika sehemu za katikati na nini. Ilikuwa noma, nadhani ulikutana nalo. Sijui labda ulipokeaje wewe.
Yes, love bite bwana. Unajua yule ndugu yangu bwana, yule mzee wa Masekele, yule anapenda watoto, unaona?
Okay.
Yule anapenda watoto fulani hivi nini? Saba nini na
Na nimekuuliza hivi kwa sababu kipindi mko Muscat wewe mwenyewe uliweza kushare, kuna clip ambayo uliweka ya kuna wadada walikuwa wanakuita Lukamba Lukamba na nini, alafu baada ya kuweka ile video ukasema nyie watoto wa Muscat nyie, alafu hashtag Lukamba challenge. Nilikuwa surprised kuona mpaka watoto wa kike wa Muscat wamekuweza kukufahamu.
So Muscat tu bro, hata Bahrain. Yaani kuna clip moja sasa ndo ya juzi. Yaani kila show unayoenda. Zipo ni nyingi, sasa zingine sasa una nini?
Yeah.
Ukipost wife sangine anakuja noma na kutukana DM.
No man.
Yaani umezidi na nini, mara gani au si kitu gani wala sasa nyingine unaona acha tu simuumize mwenzangu. Lakini sasa yeye anakuwa anashindwa kuelewa kwamba hii ni entertainment, unajua.
Yeah.
Hii ni entertainment, ukijifanya cool sana. Mimi sio msanii, siimbi, sitoi sijui nyimbo nini. Mimi kuwa karibu na watu wangu na kazi yangu. Unajua kuna watu wengine wananipenda kutokana na kazi yangu tu.
Okay.
Alafu na the way nilivyo tu. Kwamba bwana huyu jamaa poa, mtu poa, fresh, anaongea na kila mtu fresh fresh, yeah.
Okay.
Sema watoto ni wengi sana, wengi.
Hivi kumbe umeoa au tu ni girlfriend unakaa naye?
Hamna, mimi nimeoa bro tangu naingia Wasafi pale. Unajua wakati naanza Wasafi pale kama mwezi wa 3 mimi nikaoa.
Ah.
Watu wakaona jamaa naye kaingia tu na kuoa jamani.
Bwana, noma, lakini yote yale wanasema familia ni jambo la msingi sana, au sio?
Yeah.
Ni mtu gani ambaye pale WCB ikitokea jambo lolote ambalo unajua kuna mambo yale ya ndani uweze kumwambia kila mtu, waga unakuwa kwanza kumface kumwambia?
Ricardo Momo.
Kwa nini Ricardo?
Ricardo nimzungumzie mimi sasa. Ricardo Momo watu wengi wanawezekana labda wakawa hawakijui hiki kitu. Hata mabosi zetu wanawezekana hawakijui hiki kitu. Ricardo ni mmoja kati ya mameneja ambao unaweza mfanyakazi ukawa umefikia kwenye ile peak ya kusema kwamba mimi I'm done.
Yeah.
Yani acha tu niende nikaanze maisha yangu mengine. Lakini akwambia no, have to fight. Pambana, yani usikubali kirahisi rahisi. Ni mtu ambaye anakushawishi na kurudisha tena kwenye mood ya kazi. Alafu yani huyo, yani huyo jamaa hajai kutokea. Huyo jamaa muone muone tu vile na nani, lakini ni mtu mmoja ambaye anapenda sana mafanikio ya mtu.
Okay.
Nafikiri hata mimi kuanza kumshuti Diamond moja kwa moja, kwa sababu mimi sikuanza kumshuti Diamond, nilianza kumshuti Rayvanny.
Okay.
Nilipokuwa namshuti Rayvanny, nikawa namshuti Mavoko, tukisafiri ananiambia sikiliza, weka hivi, weka hivi, clip, anapenda hivi, anapenda hivi, anapenda hivi, anaenda hivi. Mwisho wa siku Salamu akauliza bwana, nani udogo anatengeneza tengeneza hizi clip? Akaniambia kuna dogo moja tu Lukamba. Mara Mwambie atafute pasipoti. Safari yangu ya kwanza ndo South.
Oh.
Wewe ukimwangalia huyu mtu ni unaona kabisa ni mtu ambaye anapenda wenzake waendelee.
Okay.
Na hajawahi kumuona mtu ameendelea akataka kumshusha.
Okay.
Unajua kuna watu kwenye maisha hao wapo.
Yeah.
Anapokuona unakuwa anatamani akushushe ili uendelee kumtumikia.
Okay. Safi bwana Lukamba, mimi nashukuru sana kuwa na wewe leo hapa, ilikuwa poa. Tumeweza kujua baadhi ya vitu na nini vinavyokuhusu.
Sana.
Of course vitu vingine vilikuwa vigeni sana, watu walikuwa wavifahamu leo.
Yeah. Sana.
Right?
Nashukuru sana.
Umealikwa kwenye tuzo ni zinafanyika Jumamosi.
Ni kesho nafikiri.
Okay.
Chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere.
Ah, okay.
Kesho Jumamosi. Kwa hiyo mida ya saa 1 1 hivi, saa 2 2, nitakuwepo pale nini.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Bwana, ina noma, nashukuru sana kwa time yako mzee.
Nashukuru sana mzazi.
Alright, nilikuwa napiga mastori na Lukamba, mimi naitwa Chris Favors kupitia SNS leo, you already know. See you next time guys. Subscribe kwenye channel yetu ya SNS kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi na exclusive interviews kama hizi hapa. Lakini usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, especially Instagram @simulizi NaSauti. Mimi natumia Chris_Favors. You already know.